Mitandao yangu ya kijamii inayozungumzia Facebook, Twitter na Instagram @Malenga003. Na tukianza makala yetu haya leo, tunaizungumzia timu hii ya Uingereza na tutakuwa tunapekua pekua tu tupate kuifahamu vyema timu ya taifa ya Uingereza, ukipenda the Three Lions. Na tukianza ni kwamba timu hii iliweza kubuniwa mnamo mwaka wa 1863, miaka 100 kabla Kenya hata haijapata uhuru, na lile shirikisho la soka katika nchi ile ya Uingereza inafahamika kama the Football Association, maana ya FA. Confederation ambayo Uingereza wanapatikana ni ile ya UEFA, ifahamike kwamba wanapatikana bara Europa kule. Kwa hivyo UEFA ndio ile confederation ambayo Uingereza wanapatikana. Vile vile kocha mkuu wa nchi hii, timu ya taifa ya Uingereza anafahamika kama Gareth Southgate. Gareth Southgate ndio ambaye anakinoa kikosi kile cha timu ya taifa ya Uingereza, nahodha wake akiwa ni mshambulizi anayekipiga katika klabu ya Tottenham Hotspur, namzungumzia Harry Kane. Na tukisonga mbele ni kwamba katika wale wachezaji wote ambao washawahi kujumuishwa katika kikosi kile cha Uingereza, kuna mchezaji mmoja ambaye ameweza kuitwa sana katika timu ya taifa mara nyingi zaidi. Ameweza kuchezea timu ya taifa mara nyingi zaidi kuliko mchezaji yeyote yule, si mwingine namzungumzia Peter Shilton ambaye aliwahi kucheza katika timu ya taifa ya Uingereza mara 125. Mara 125. Alikuwa mlinda lango huyu kwa maana ya goalkeeper. Na pia vile vile mfungaji bora wakati wote tunasema kwamba ni all time top scorer katika lile taifa la Uingereza, afahamika kama Wayne Rooney ambaye aliweza kutia kimiani jumla ya magoli 53. Kumbuka kwamba Wayne Rooney amekipiga katika klabu ya Everton, amepiga katika klabu ya Manchester United. Kwa hivyo ni mtu ambaye ama ni mchezaji ambaye anafahamika sana. Na uwanja wa nyumbani wa timu ya taifa ya Uingereza unakwenda kwa jina la Wembley Stadium. Uwanja wa Wembley ni maarufu sana nchini Uingereza na hata ulimwenguni kote. Na pia vile vile katika mpangilio ule wa FIFA, nasema kwamba ni FIFA ranking, timu ya taifa ya Uingereza imeorodheshwa nambari 5 kote ulimwenguni. Kwa hivyo katika yale mataifa tunasema kwamba ni top 5, utaipata pale Uingereza ikifunga katika ile nafasi ya 5 bora. Pia vile vile tukisonga mbele katika mechi yao ya kwanza ya kimataifa, katika mechi yao ya kwanza kabisa ya kimataifa Uingereza waliweza kuchuana na Scotland. Mechi hii ilipigwa mnamo tarehe 30 Novemba mwaka 1872. Kitambo sana. Mechi hii iliishia kwa sare ya kutofungana. Kwa mechi yao ya kwanza na ikaishia kwa sare ya kutofungana. Na pia vile vile ushindi mkubwa zaidi Uingereza kuwahi kuupata katika historia yao Uingereza, ushindi mkubwa zaidi kuwahi kuandikisha ulikuwa ushindi wa magoli 13 bila jibu. Yaani hili ni gunia la magoli, magoli 13 bila jibu. Waliweza kucheza na timu ya taifa ya Jamhuri ya Ireland, yani Republic of Ireland. Mechi hii ilichezwa mnamo tarehe 18 Februari mwaka 1882. Magoli 13 bila jibu. Bila shaka haikuwa siku yao hawa Ireland, lakini unaambiwa kwamba pwagu hupata paguzi. Unaambiwa kama umezoea kupiga wenzako, ukipata yule ambaye anakupiga pia wewe lazima usikizie yale maumivu. Na kipigo kikubwa zaidi ambacho Uingereza washawahi kukipata ni kubebeshwa gunia la magoli 7-1 na timu ya taifa ya Hungary mnamo tarehe 23 Mei mwaka 1954, magoli 7-1. Yaani hiki ndicho kilichokuwa kichapo kikali zaidi Uingereza kuwahi kukipata. Na katika historia ya kombe la dunia ambalo mwaka huu yataandaliwa katika nchi ya Qatar kule ambao ni milki ya Kiarabu ile, kwenye mashindano ya kombe la dunia Uingereza wameshiriki mara 16, mara ya kwanza ikiwa mwaka wa 1950. 1950, yani bado Kenya ilikuwa haijapata uhuru. Na matokeo bora kabisa kuwahi kuyapata kwenye mashindano haya ya kombe la dunia ni kutoa ubingwa kwenye makala yale ya mwaka wa 1966. Ubingwa waliupata, na kumbuka kwamba kwenye mashindano hayo ya mwaka 1966 Uingereza walikuwa wenyeji, kwa hivyo walijikaza kuona kwamba ule ubingwa unabaki nyumbani, hawakutaka Aibu zile. Kwa hivyo fainali walicheza dhidi ya Ujerumani, na amini usiamini, kikosi hicho kilichoongozwa na aliyekuwa nahodha wakati huo anafahamika kama Bobby Moore, aliwahi kuichezea klabu ya West Ham United ya Uingereza kwa zaidi ya miaka takriban 10 hivi. Kiliweza kushinda magoli 4-2 kwenye ule muda wa ziada ili kutoa ule ubingwa. Yaani hapo walicheza zile dakika 90 hakukuwa na magoli, wakaongezwa ule muda wa ziada, ndio pale magoli yaliweza kuonekana, ikaishia magoli 4-2 walipowapiga Wajerumani wale, wakalitoa lile taji tunasema la kombe la dunia. Sijui mwaka huu makala haya yatakayoandaliwa kule nchini Qatar kwendaje, lakini pia wacha wajaribu bahati yao. Na pia vile vile kwenye makala mengine ama kwenye michezo mingine ambao Uingereza ushiriki ni yale mashindano ya European Championship, ambayo kwenye mashindano ya European Championship Uingereza wameshiriki mara 10. Mara ya kwanza ikiwa mwaka wa 1968. 68 at least hapa Kenya tulikuwa tumepata uhuru. Na matokeo bora kuwahi kuyapata kwenye mashindano haya ni kumaliza kwenye nafasi ya pili kwenye makala ya mwaka wa 2020 ambayo hapo walipoteza kwenye fainali dhidi ya Italia kupitia mikwaju ya penalti baada ya kuishia sare ya goli 1-1 kwenye muda wa kawaida. Najua nikisema hivi fainali sana sana sana. Ikumbuka kwamba vijana pale mechi hii ilichezwa kwenye uwanja wa Wembley, na iliishia kwa ushindi wa magoli 3-2 kwa faida ya Italia. Nikizungumza kwa faida ya Italia ni kwamba kuna wachezaji ambao walitokea katika benchi lile la Uingereza. Mchezaji kama vile namzungumzia Marcus Rashford, kisha pia vile vile Jadon Sancho. Katika mikwaju ile wakaweza kupoteza, na hapo ndio ilikuwa mwisho wa safari yao ya Euro zile. Haya, sijui watajikwamua tena makala mengine yajayo ya Euro, lakini sisi yetu tunaangazia hili kombe la dunia kama kutakwendaje. Kisha tukisonga mbele ni kwamba michuano mingine ambayo Uingereza ishawahi shiriki ni National League Finals, ambayo kwenye mashindano haya wameshiriki mara moja pekee na walimaliza katika nafasi ya tatu. Huu ulikuwa mwaka 2019 mara ya kwanza, na wakaweza kumaliza katika nafasi ya tatu. Na mtazamaji, kwenye makala ya mwaka huu 2022 ya kombe la dunia kule nchini Qatar, ni kwamba Uingereza wamewekwa katika kundi moja, kundi ba lile, pamoja na taifa la Iran. Pia vile vile wamewekwa kundi moja na yule USA ambaye nisema ni Marekani pamoja na Wales. Na mechi yao ya kwanza wataicheza tarehe 21 mwezi Novemba mwaka wa 2022, mechi ya makundi hii ambapo watakipiga dhidi ya Islamic Republic of Iran katika uwanja wa Khalifa International Stadium. Ni mechi ambayo Uingereza bila shaka watakuwa wanatarajia kwamba watavuna ushindi. Kisha siku nne baadaye tarehe 20 na ngapi, 25 mwezi huo huo wa 11 mwaka huu, katika mashindano haya ya kombe la dunia kule nchini Qatar wataweza kuchuana na Marekani kwa maana ya USA katika uwanja wa Al Bayt Stadium. Kisha siku ngapi? Siku nne tena baadaye tarehe 29 wataweza kucheza mechi yao ya mwisho ya duru za makundi ambapo watachuana dhidi ya Wales katika uwanja wa Ahmad bin Ali. Mimi langu sina mengi sana ila kuwaombea Uingereza yale mazuri mazuri. Sije nikaomba mengine hapa nikaambiwa kwamba Malenga alisema. La hasha, mimi yangu ni kukufahamisha tu jinsi kambi ya Uingereza imejipanga, jinsi historia yake, halafu baadaye wewe mwenyewe uko pale nje, kama hujaamua unashabikia timu gani katika kombe, kisha utaweza kuamua kwamba mimi naenda na hawa, mimi naenda na hawa, lakini si kwamba nakwambia chukua Uingereza ama nikwambie chukua wale wa Marekani. La hasha. Hayo ndio yangu ni kuelimisha tu na kufahamisha na kudokolea tu yale ambayo unafaa kuyajua. Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kulikunja jamvi la makala haya dondoo za kombe la dunia mwaka huu wa 2022 yatakayochezwa katika taifa la Qatar kule milki ya Kiarabu bara Asia lile. Na ikumbuke kwamba Qatar wenyewe wamepiga marufuku maneno ya mvinyo. Maneno ya mvinyo Wamekataa kabisa kule. Kwa hivyo mimi sina budi ila